Nchi yetu imepata mafanikio makubwa katika udhibiti wa ugonjwa wa malaria. Mafanikio haya yamefikiwa kutokana na ushirikiano mkubwa uliopo kati ya serikali yetu na wadau wa eneo la malaria wa kimataifa na wa ndani. Aidha, mafanikio tuliyopata ni matokeo ya nchi kutekeleza afua za kupambana na ugonjwa wa malaria zinazopendekezwa na Shirika la Afya Duniani WHO. Miongoni mwa mafanikio hayo ni pamoja na kupungua kwa viwango vya maambukizi ya malaria katika jamii kwa takriban asilimia 45 kutoka asilimia 14.8 ambayo ilikuwa imepimwa mwaka 2015 hadi asilimia 8.1 iliyotolewa mwaka 2022. Hii ni kutokana na takwimu za matokeo ya utafiti wa viashiria vya malaria katika jamii uliofanyika mwaka 2022 ambao unaitwa Tanzania Demographic and Health Survey and Malaria Indicator Survey. Idadi ya mikoa yenye kiwango cha kidogo sana cha maambukizi ya malaria chini ya asilimia 1 imeongezeka kutoka mkoa mmoja mwaka 2008 hadi kufikia mikoa 9 mwaka 2022. Kuna mikoa ina maambukizi chini ya asilimia 1. Kupungua kwa maambukizi mapya ya malaria kati ya watu 1000 kwa asilimia 64 kutoka wagonjwa 162 mwaka 2015 hadi 58 mwaka 2023. Na kuna kupungua kwa idadi ya vifo vitokanavyo na malaria kwa asilimia 69 kutoka vifo 6311 vilivyotolewa taarifa mwaka 2015 hadi vifo 1954 mwaka 2023.
Leo tumeanza kikao chetu cha siku tatu ambacho kimejumuisha halmashauri 57 kutoka maeneo mbalimbali kutoka mikoa 13 ambayo ina kiwango cha juu cha malaria. Hizi halmashauri 57 ni zile ambazo zimepata mgao wa viwadudu kutoka serikalini. Kama ambavyo unafahamu, serikali imetenga bilioni 11, ikiwa bilioni 10 kwa ajili ya ununuzi wa viuadudu vya kibiolojia kwa ajili ya kunyunyizia kwenye mazalia ya mbu kwa lengo la kuua viluilui ili wasiweze kuwa mbu wapevu. Kwa hiyo ni afua ambayo ni ya kipaumbele kwa serikali, na tuliona tuanze na hizi halmashauri zenye kiwango cha juu cha malaria kwa sababu tukifanya utekelezaji wa afua hii tuna imani kwamba tunaweza kupunguza kiwango cha malaria kwa kiwango kikubwa. Kwa lengo kubwa ni kuwajulisha kwamba serikali imeweza kutenga fedha hizo, lakini kwa sababu halmashauri kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI ndio watekelezaji, tuliona ni vizuri tukutane nao kwa ajili ya kuwapa maelekezo ya namna bora ya kutekeleza hii afua ili uwekezaji huu ambao Wizara ya Afya imeufanya usije ukapotea bila kuwa na matokeo ambayo kama serikali tunatarajia. Hii ni afua mojawapo ya udhibiti wa mbu, lakini tuna afua zingine kama vile matumizi ya vyandarua vyenye dawa, lakini pia kwa miaka ya nyuma tumekuwa tukitekeleza pia afua ya upuliziaji wa dawa ukoko kwenye kuta ndani ya nyumba. Kwa hiyo rai yangu kwa wananchi ni kwamba kwenye mapambano dhidi ya malaria ni lazima twende na afua zote kwa pamoja, kwa maana kwamba hii afua ambayo sasa hivi tunafundisha hapa ya unyunyiziaji wa viuadudu kwenye mazalia, ni vizuri jamii ikashiriki kikamilifu, kwa sababu kikubwa wanachotakiwa kufanya ni kuhakikisha kwamba mazingira ambayo yanawazunguka yanakuwa safi, madimbu ambayo wanaweza wakayaondosha kwa maana ya kuyafukia au kutiririsha yale maji, basi jamii ni vizuri iitikie ili tubakize madimbu machache tu ambayo kwa namna moja au nyingine hayawezi kuondoshwa, ndio yale ambayo tuweze kutumia viwadudu kwa ajili ya kunyunyizia, kwa sababu tukifanya hivyo tutajikuta kwamba hii rasilimali ambayo serikali imewekeza tunaweza kufikia maeneo mengi na kukawa na tija kubwa zaidi kuliko ambavyo kila dimbwi tungeweza kufanya huo unyunyiziaji.
PMI iko hapa Tanzania toka mwaka 2006 na imekuwa ikishirikiana na serikali ya Tanzania bara na visiwani katika kupambana dhidi ya malaria.
Na mpaka sasa hivi PMI imeweza kuweka au imeweza kuisaidia serikali ya Tanzania karibu dola za Kimarekani milioni 747. Na PMI pia inasapoti au inasaidia afua mbalimbali katika mpango wa serikali ambao unasimamiwa chini ya Wizara ya Afya ambao unatekelezwa na National Malaria Control Program. Nimefurahi kwamba nimekuja hapa Dodoma leo na kushirikishwa katika kikao hiki katika juhudi za serikali ambayo iko chini ya Rais Mama Samia Suluhu ambayo inafanyika na Wizara ya Afya kupitia mpango wa malaria pamoja na TAMISEMI ambao wana mpango wa kumaliza kabisa malaria Tanzania bara itakapofika mwaka 2030.